Tukisalia katika masuala ya siasa ni kwamba mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi na mwenzake wa Tongaren Eseli Simiyu wamefunganya virago na kukigura chama cha Ford Kenya miezi kadhaa baada ya misukosuko wa uongozi kushuhudiwa katika chama hicho kinachoongozwa naye seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Wawili hao walikuwa wandani wa karibu wa Wetangula kabla ya mambo kwenda mrama na kujaribu kumtibua Wetangula kutoka chamani mwaka jana, huku Wamunyinyi akitangazwa kuwa kinara wa chama hicho kipindi kile. Eseli na Wamunyinyi wamekigura Ford Kenya Alhamisi juma hili na kusema kwamba watazindua chama kipya itimiapo Desemba 14 watakachotumia kutetea viti vyao katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022.
Decided that we're going to move to a new vehicle, which we will be unveiling on the 14th of December, when we'll be holding our NDC. From now on, we want to urge our members, loyal members, those that have been determined to see a democratic Ford Kenya, those that have been determined to see change in Ford Kenya, to move with us. And we are happy all those chairmen that attended today's meeting and NEC members have resolved that we're going to move together to a new vehicle. As you are aware, we are part of the handshake team, and our spirit is Azimio la Umoja. We're going to continue to endeavor to bring together all Kenyans to work together for the better of our country.
Let Wetangula continue with his illegalities, but it will catch up with him. It won't be forever. Those illegalities that is so well steeped in will eventually catch up with him.